Kampeni za lala salama za muungano wa NASA hii leo zilinoga katika kaunti tatu za Magharibi na Nyanza, huku vigogo wa upinzani wakiipatia serikali ya Jubilee kadi nyekundu. Vigogo wa NASA wakilegeza kamba kuhusu tangazo la hapo awali kuwa vijana watano watasalia katika vituo vya kupiga kura kulinda kura za NASA.
Kwa hivyo ili tear gas isipigwe, tupigige kura, tuende kwa maduka tuanze kukunywa chai. Lakini ile kamati ya adopt the polling station watakuwa bado wanaangalia ni nani ametoka kupiga, ni nani hajapiga.
If you are sacked by Jubilee, that will be a license to promotion by NASA.
Problems cannot be solved by the same level of thinking that created them.
Mapema hii leo vigogo hao walizuru kaunti ya Busia ambapo walinafi sera zao eneo la Malaba katika mpaka wa Kenya na Tanzania na Busia mjini.
Kenyans are yearning for change and they're determined to get change. And on Tuesday, 8th of August, they are going to get that change.
Option number one, we are winning. Option number two, we cannot lose. NASA hawa.
Kutoka Busia, kikosi kizima kilitua katika mji wa Kakamega na kuwataka wapiga kura zaidi ya 700,000 katika kaunti hiyo kuipigia NASA kura.
Leo ndio siku ya mwisho mtamuona Raila Odinga kama raia.
We will announce the results ourselves. Kisumu fire!
Kisumu Tibim! Kule Vihiga tumeamua Raila Odinga in, Uhuru Kenyatta out.
Katika mkutano wa Kisumu, NASA imejivunia manifesto yake ikiitaja kama yenye nia ya kuunganisha Wakenya na kuimarisha uchumi wa nchi.
Huku kopo la saa likiendelea kuashiria kukaribia kwa siku ya Jumanne inayokisiwa kuwa siku ya kubaini mbivu na mbichi, muungano wa NASA uko mbioni kuhakikisha kwamba umenasa kura nyingi zaidi kati ya wapiga kura milioni 19.5. Hapo kesho muungano huo utaelekea katika uwanja wa Mama Ngina, kaunti ya Mombasa, kabla ya kukamilisha ziara yao katika uwanja wa Bustani wa Uhuru katika kaunti ya Nairobi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Kibosi, kaunti ya Kisumu.